Kwingineko, zaidi ya Wakenya 50 wanaofanya kazi na kampuni za Uchina humu nchini wameondoka leo kuelekea Uchina chini ya mpango maalum wa serikali ya nchi hiyo kwa lengo la kubadilishana mawazo na utamaduni. Wakiongea katika ubalozi wa Uchina, mtazamaji, muda mfupi kabla ya kuanza safari yao, wafanyikazi hao walielezea matumaini yao na furaha kuhusu safari hiyo wanayosema itawafaa zaidi katika kuboresha utendakazi na mahusiano baina yao na waajiri wao ambao ni wa China. Ziara ya Wakenya hao itadumu siku huku wakitarajiwa kurejea nchini tarehe 16 mwezi huu wa Aprili.
I work for China Communication Construction Company. We are the ones actually contracted to implement the construction phase of the Standard Gauge Railway project. And I'm very happy to be part of this delegation that is going to Shanghai and Beijing. What you're experiencing or what you're seeing around is actually appreciation by the Chinese companies working in Kenya for their most outstanding employees and also long-serving employees in the same institution. We look forward, of course, to visiting this wonderful country. There's a lot to learn from.
You, there have been a challenge in terms of coexisting with them, with the different tradition and culture. But we are going to learn more about that particular tradition. There are different tradition, there are different culture, and we are going to bring the message home to our friends, our fellow employees, so that as we continue working with them, we work and coexist with them.